Wengine huko. Kuna yote ambaye anaweza kuwa na sababu hawa ndugu na dada wasiunganishe? Hayupo.
Alipo.
Tunakuja kwa dada Eliana. Na mhakikisho ya kwamba kwa wengi ambao wameunganishwa kisivyo neno la Mungu kuruhusu, hawajaunganishwa na Bwana na ndoa yao haijabarikiwa na Mungu. Tumetoa nafasi ya vizuizi vyote. Kwa hiyo baada ya jambo hili kila mtu anyamaze kimya. Kwa hiyo funga mdomo. Ukipanua mdomo utajivika laana. Ndugu Jekonia, njoo hapa mbele. Uje na besti wako. Toa huyu dada Eliana Ernest Nikolasi aolewe na huyu ndugu Jekonia Godfrey Musa. Umkabidhi. Hapa ndipo kwenye shughuli inaanza.
Bwana Yesu awabariki. Mimi Ernest Nicholas Matayo ninamtoa mwanangu Eliana Ernest, tangu leo ninamkabidhi kwa ndugu Jekonia awe mke wake. Katika jina la Bwana Yesu Kristo tuseme amina. Amen.
Umekabidhiwa tayari. Je, wewe ndugu Jekonia Godfrey utampokea mwanamke awe mke wako wa ndoa, umpende, umtunze, umheshimu na kuwaacha wengine wote?
Ndiyo, na Bwana Mungu anisaidie.
Utamuongoza kwa upole kama chombo dhaifu na kumjali mahitaji yake?
Ndiyo, na Bwana Mungu.
Dada Eliana, je, wewe utampokea mwanaume huyu awe mume wako wa kukuoa na uwe naye peke yake, uache wengine wote? Je, utampenda, kumtii na kumheshimu awe kichwa chako? Msogezee karibu, msogezee karibu. Basi msogezee. Sasa kama kuna pete ziko hapa, kazibariki hao wapendwa na kuunganisha hata maisha yao yawe pamoja, na wakavalishana pete kwa ajili ya maisha yao ya uaminifu. Na pindi watakapovalishana uwe ni upendo halisi kutoka katika neno lako. Tunaomba na kushukuru ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Wangu wa kukuoa, nitaishi nawe kwa upendo, huruma na kukujali. Nitaungwa na kuwa na shauri moja nawe, nitakulinda, kukutunza uwapo mzima wa afya na uwapo mgonjwa, na kuapia kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Na Bwana Yesu amsaidie.
Useme kwa sauti kubwa.
Mimi dada Eliana, pokea Jekonia uwe mume wangu wa kunioa, najisalimisha kwako, niishi nawe, nikutii, nikuheshimu kwa kila namna, nitakujali na kukutunza uwapo mzima wa afya na uwapo mgonjwa. Naweka mkono wangu ndani ya mkono wako, utawale uamuzi wangu. Utakapoishi ndipo nitakapoishi, na nitakapozikwa watu wako watakuwa wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Naomba Mungu anisaidie.
Na watangaza kuwa mume na mke. Bwana Yesu Mungu mkuu, tazama huyu ndugu Jekonia na dada Eliana, ukaweze sasa kuwashikilia kwa mkono wako. Wameshikana mikono na kupeana pete, na wametoa nadhiri 100 kwa mwingine, na pia wameweka mikono yao juu ya hii Biblia. Mungu wetu wasaidie sasa kwa kila mmoja wao, wakaishi kiaminifu. Neno la Mungu ndio likawe dira yao, wewe pekee ukawe ndio mwenyekiti wa maamuzi yao. Na Bwana Yesu wasaidie sasa, ukawabariki pia wakaweze kupata watoto. Wape neema ya ajabu, wape nguvu, wape malezi mema. Watakapopata watoto, Baba, wakawalee katika maonyo ya Bwana. Wasaidie sasa. Tunaomba na kushukuru katika jina la Bwana Yesu Kristo, amen. Endeleeni kushika mikono, endeleeni kushika mikono. Nataka nimuulize, si ulipomwona kwa mara ya kwanza ndio yeye ndugu?
Ndiyo, ni yeye mwenyewe.
Mmeshasikia huko? Mmeshasikia kwamba amesemaje? Sema kwa sauti watu wote wasikie.
Ndiyo, ni yeye mwenyewe.
Amen. Shika mkono ndugu, shike mkono, msiachane.
Amejibu maombi,
Amen.
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya, amejibu maombi,
Sasa anakwenda kuvua mamlaka yake, ayakabidhi kwa nani? Kwa mwanaume. Baada ya kuitwa nani? Eliana Ernest, ataitwa Eliana Jekonia. Sasa amehama kwenye familia ya mzee Ernest, sasa anaingia kwenye familia ya Godfrey. Amen. Sasa anakwenda kuvua barakoa yake amvike mpenzi wake.
Bwana harusi anameremeta, siku yake inameremeta. Bibi harusi anameremeta, heshima yake inawakawaka. Bwana mbele, Bwana mbele, harusi wanameremeta, nguo zao zinafaa sana. Bwana mbele, Bwana mbele, Bwana mbele, harusi wanameremeta, harusi wanameremeta.
Uliyeziumba mbingu na nchi, tuko mbele za uso wako kwa heshima kubwa. Tumeshasikia neno lako limesema kwamba jambo hili la ndoa ni la heshima. Ulilianzisha wewe katika bustani ya Edeni ulipowaunganisha ndugu yetu Adamu na dada yetu Hawa, wakawa mwili mmoja. Nasi tumeshuhudia tendo la baraka nyingi kwa ajili yao, kwamba wabariki, ubariki maisha yao yote ya kuanzia leo hii na kuendelea. Lakini kitu kingine cha muhimu, wasikusahau wewe maishani mwao mote, kwamba wewe ndiye utakayekuwa fimbo ya kuweza kujikongoja kwayo. Amina.
Dada Eliana, karibu uweke sahihi.
Maharusi ongera, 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 maharusi ongera, ongera, ongera. Mabesiti ongera, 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 mabesiti ongera,
Sheria ili watambulie kisheria, wala sio jambo la dini. Bwana abariki sana. Ni kama wewe ulivyo na cheti cha NIDA, mtoto ana cheti cha kuzaliwa. Sasa hili ni jambo liko kwenye RITA, ili utambulikane sasa umeoa. Dada simama, cheti. Tunakwenda kuhitimisha ibada sasa.
Tuombe. Mungu wetu mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, Baba, tunakurudishia sifa na utukufu na shukrani kwa sababu wewe ndiwe unayestahili Bwana. Umewezesha Baba makutano haya kuwa mashahidi, tukishuhudu kuwaona hawa wawili wakiunganishwa, ambao ndio mfano wako wa kumtaka bibi harusi ili awe mkeo katika ufalme wako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.